Ni Machi mosi ya mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, ngoma nzito ukomo viti maalum CCM. Mwenyekiti mstaafu UWT aeleza kigugumizi kutekeleza pendekezo hilo. Mmoja atoa ya moyoni, ataka ukomo hadi majimbo. Kate Kamba apiga msumari. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Chadema yazindua tone tone kujiimarisha. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Padri aliyemwagiwa tindikali mwaka 2013 Zanzibar afariki dunia. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Samia ataka kuona Tanga ya viwanda. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Makosa hatari ya kitabibu kwa wagonjwa wa wodini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, Samia abeba mambo manne Tanga, asisitiza kuirejesha kuwa ya viwanda utalii, awataka wananchi kufanya kazi kutumia fursa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Sofia Simba ataka ukomo viti maalum bungeni. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi aahidi jitihada zaidi vifo vya mama na mtoto. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Chalamila aondoa hofu biashara masaa 24. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Bodi ya ithibati ya wanahabari kuzinduliwa kesho kutwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Tanzania Oman kushirikiana gesi na mafuta. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Baba adaiwa kumuua mwanae aliyegoma kwenda shule. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo. BOT yaendelea kuwabana wakopeshaji kidijiti. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Dr. Mwinyi, elimu ya juu ni nyenzo ya kuzalisha wataalamu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Rais Samia aitaka Wizara ya Nishati kuendelea kusimamia mkakati nishati safi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Mama Mariam awataka wanawake kupaza sauti. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Serikali itaendelea kubuni vyanzo vya mapato. Hayo yamesemwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Spika na mkewe wawekeza milioni 200 Zanzibar sukuku. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Kituo kipya cha daladala Kijangwani kuanza leo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. WHO yatangaza hali ya dharura kwa ugonjwa wa Mpox. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, yajayo Tanga raha tupu. Dr. Samia aahidi serikali kuendelea kutekeleza miradi iliyopo na kuanzisha mipya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Mwelekeo bajeti Zanzibar kuwajengea uwezo wanawake. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Wadau wazidi kuunga mkono matumizi ya nishati safi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Gari la anayedaiwa kumuua mkewe lapokea kotini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nchimbi, mapambano ya kiuchumi kusini mwa Afrika yanaendelea. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Sofia Wanawake waungwe mkono kugombea uongozi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Viwanda bubu vya mifuko ya plastiki pasua kichwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Taifa Tanzania, Rais Samia aagiza kupitiwa mikataba mashamba na viwanda ni yale yaliyopo Tanga, lengo ni kukagua kama wahusika hawajavunja masharti. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Watoto 13 wafanyiwa upasuaji wa kunyoosha kibiongo Moi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Waziri Kabudi kuzindua bodi ya ithibati ya waandishi wa habari Machi 3. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Tanzania Oman kuimarisha ushirikiano kidiplomasia. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Tukihamia katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Dr. Samia agusa ajira za vijana, akumbuka historia ya Tanga kuwa inaonyesha wahamiaji wengi walivutiwa na bandari ya Tanga. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. NMB yachangia vifaa vya elimu na afya mikoa ya Geita na Kagera. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Kimwaga mwenyekiti mpya DPC ahimiza nidhamu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. RC Chalamila azindua biashara saa 24 Kariakoo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi, hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.